Iliyoko madarakani imeamua kuchukua safari ndefu kwa ajili ya kuweza kutatua changamoto za kilimo. Nimalizie kuwashukuru sana wakulima wa nchi hii, wamelibeba taifa hili kwa muda mrefu. Ninaamini hatua hizi zinazochukuliwa na serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan kwenye sekta ya kilimo ni wakati wao na wao kuweza kulamba keki ya taifa, kwa sababu wao ndio msingi wa ajira na wao ndio msingi wa ukuaji wa uchumi. Niwashukuru wadau wote, niwashukuru wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa wanaosimamia shughuli hizi katika ngazi za wilaya. Niwashukuru wadau wa maendeleo. I thank you very much. Sasa hivi tumeanzisha Agricultural Transformation Office. Ofisi hii itakuwa inasimamia na kualign miradi yote ya maendeleo ya kilimo katika nchi yetu na kuangalia kila development partner kama ule mradi unaweza kufit pale katika eneo hilo, ili tuweze kuona tunafikia lengo tulilokuwa nalo. Mmeona leo kwenye mitandao jana na leo umeibuka mjadala mkubwa sana kuhusu Tanzania kupewa msaada wa chakula. Ni NGO ndio inafanya ule mradi. NGO hii inafanya shughuli za miradi katika shule za msingi na sekondari. Sasa tumewaambia ile NGO, waambieni wa Marekani hivi, mchele upo, maharage yapo kwenye nchi hii. Kwa hiyo zile fedha ambazo wanazitumia kuwapa wakulima wa Marekani, wawape wakulima wa Tanzania. Tununue huo mchele kutoka Tanzania na hayo maharage kutoka Tanzania. Halafu hivyo virutubisho mnavyotaka kuweka tuwekee hapa hapa Tanzania, wote tunaona. Kwa hiyo tumewaambia hiyo NGO na nimemwambia katibu mkuu, nchi yetu ina self sufficient. Miradi hii kwa sababu inakuwa haiko aligned na hii ndio changamoto tulionayo. Kila mtu anakimbia na kamradi kake, na DPs lazima waweze kualign katika miradi ambayo sisi tunadhani ni sahihi, na nawashukuru sana katika hili, tumeanza kuelewana, tunaenda the good direction. Nawashukuru sana IFAD, thank you Jackie with your team. Nawashukuruni sana kwa sababu wametupatia fedha. Yule balozi kule ndio waziri wa kilimo Italia wa Tanzania, anakaa kwenye kiti changu, anashughulikia. Tuna mradi mkubwa sasa hivi tumepata fedha kutoka IFAD ambazo tunaenda kuziweka kwenye mfuko wa AGITF kuanzia mwaka kesho kwa ajili ya kuwakopesha vijana kwa $4.5 milioni 30 vijana walioko mashambani. Lakini vile vile tutakuwa na fedha kwa ajili ya kusupport mradi ya horticulture, kujenga miundombinu. Hatua zote hizi ni za muda mrefu, haziwezi kumaliza matatizo leo. Kwa hiyo nimalizie kuwashukuru sana waheshimiwa wabunge, mwenyekiti na timu yako. Asanteni sana, mmekuwa balozi wazuri wa kupigania maslahi ya kilimo katika nchi hii. Na nataka niwaambie Watanzania, kama sio wabunge kuwa supportive na political will ya Mheshimiwa Rais, hatua hizi tusingeziona ambazo zinatokea. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.